Nchi hii au kuumbwa kwa dunia hii hatujawahi kupata rais mwanamke. Nyinyi wanaume mlipokuwa marais tulikuwa tunawasapoti, na sisi wanawake tulikuwa tunafunga vibwebwe kwenda kuwaombea kura asubuhi, mchana na usiku. Ni wakati wetu umefika, tunawaomba kwa mara ya kwanza wanaume mtushike mkono sasa, tukamsimamishe mwanamke ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 ili awe rais wa Tanzania kwa mara ya kwanza kuchaguliwa kwa mwanamke Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme nyinyi ni mashujaa wa Yesu, na kama nilivyosikia watoto hapa wakisema, kwa kweli walikuwa wanaimba wakitoa message ambayo ni kweli. Dunia sasa imebadilika, na nyinyi watu wa Mungu ndio mnaopaswa kutusaidia katika kumuimarisha Kristo, lakini katika kuimarisha katika imani. Mimi binafsi niseme, sisi pamoja na kuwa ni wanasiasa, lakini pia tunapaswa kushirikiana na nyinyi katika kufanya kazi za Mungu. Na niwaombe sana ndugu zangu waumini, lakini na nyinyi watu wa Mungu, ni vyema na sisi wanasiasa mkatuombea sana, kwa sababu dunia imebadilika. Ni vyema mkaangalia jinsi ya kutuchagua pia, kwa sababu dunia ilipofikia sasa tunataka viongozi wenye hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze sana kwa kazi nzuri ya Mungu mnayoifanya. Maadili ni muhimu sana, na muwe walimu wazuri kwa ajili ya watoto wetu, ambacho ndiyo kizazi cha sasa na kizazi kijacho, kwa sababu hali imekuwa mbaya katika dunia hii. Lakini tujitahidi sisi basi, hata wale ambao tunafikiria kwamba ni waruhusu warudi kwetu, ili wote wawe wa Mungu, wote warudi kwa Yesu, kwa sababu mimi naamini kabisa sisi wote ni wa Mungu. Hali imekuwa mbaya, dunia imekuwa mbaya, nyinyi pekee ndio mtakaoweza kutusaidia na kutuokoa. Haya mambo yamekuwa mabaya haswa kwenye familia zetu, lakini nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio walimu katika maisha ya dunia hii. Niwaombe la ziada, enendeni mkatangaze Injili, msiende kuwa wanasiasa. Siasa tuachieni sisi wanasiasa, au mnasemaje ndugu zangu? Nendeni mkatangaze Injili, siasa tuachieni sisi wanasiasa. Nendeni mkatangaze upendo, amani na vingine vyote Kristo alivyowaachia.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.